Mafanikio ya maisha yake. Kizuizi hicho kinaitwa ubinafsi. Kizuizi cha kwanza ambacho ni hatari katika maisha yako, ambacho kikipata nafasi kwenye moyo wako au ufahamu wako hautaweza kufika kokote, kinaitwa ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ubinafsi ukichukua nafasi huwa unapelekea mambo haya kutokea katika maisha yako. Jambo la kwanza, kama ubinafsi ukitawala katika maisha yako, kinachoweza kutokea hapo ni kutoweza kujitoa au kutoa kwa ajili ya wengine. Mtu mwenye ubinafsi hawezi kutoa au kujitoa kwa ajili ya wengine. Na lazima tujue kwamba Mungu alipotuokoa anahitaji kupitia sisi tuweze kujitoa, lakini kutoa kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tunapojitoa ndivyo tunazidi kupandishwa katika huduma zetu. Na ndio maana kipimo au utumishi wako unaweza ukapimwa kulingana na jinsi unavyojitoa. Lakini kufanikiwa kwako katika kazi, katika biashara kunaweza kukapimwa kulingana na utoaji wako. Kwa hiyo utoaji wako ndio unaweza kudhihirisha unapaswa kuwa katika hali fulani. Na ndio maana ukitaka kufanikiwa sana kwenye maisha yako, lazima uongeze juhudi za kuwa mtoaji katika maeneo mbalimbali. Lakini kama unahitaji uweze kufanikiwa katika huduma yako, lazima uongeze muda wa kujitoa wewe binafsi kwa ajili ya wengine. Hapo ndipo unaweza kufanikiwa. Hapo ndipo huduma yako inaweza ikapanda. Hapo ndipo unaweza ukafikia kule ambako unatamani kufika. Lakini kama haujitoi, usitegemee huduma yako kukua na kustawi. Lakini kama hautoi mali au fedha, usitegemee kubarikiwa katika eneo la uchumi. Mungu ameweka mfumo huo ili kupitia kujitoa aweze kuwainua watu wake. Lakini ameweka mfumo wa kutoa ili kupitia utoaji aweze kuwabariki watu wake. Na ndio maana mambo ya Mungu huwa hayaendi kwa elimu, kwa akili wala kwa nini, ila yanaenda kwa kanuni na taratibu alizoziweka. Kwa sababu kama asingeweka mfumo huu, labda mwenye akili, mwenye elimu ndio angebarikiwa. Lakini akaweka mfumo ambao kila mmoja kwa level yake, kwa uwezo wake anaweza kushiriki ili awaachilie baraka zake. Na ndio maana utoaji wa Mungu hauna viwango, ila kila mmoja katika eneo lake akishiriki kwa uaminifu, Mungu atambariki zaidi. Amina. Na jinsi anapojitoa na yeye pia ataachilia watu katika maisha yake. Jinsi anapojitoa kwa watu wengine, na ndivyo Mungu atakavyojitoa kwake, lakini kuwaruhusu watu wengine wajitoe kwa ajili yake. Sasa ndio maana inafika mahala watu wengine wanaanza kulalamika wanaposhindwa kutendewa jambo fulani, lakini wanashindwa kukumbuka walioyafanya katika maisha yao. Kama kweli wewe unajitoa kwa watu kwa ajili ya Mungu, na watu watajitoa kwa ajili yako kwa ajili ya Mungu. Lakini kama unatoa kwa ajili ya Mungu, unatoa mali yako, unatoa vitu vyako kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa na kuimarishwa, na ndivyo Mungu atakapotoa vitu katika maisha yako kuhakikisha kwamba unajenga na kuimarisha maisha yako ya hapa duniani. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo ubinafsi hupelekea kutojitoa na kutoa, lakini ubinafsi hupelekea uchoyo ndani ya moyo wa mtu. Mtu ambaye ni mbinafsi mwisho wa siku anakuwa ni mchoyo, Anajaa na wivu ndani yake, lakini pia anaenda mbali zaidi, hawezi kuwajali watu wengine. Mtu ambaye ana roho ya ubinafsi ndani yake anakuwa na uchoyo ndani ya moyo wake, anakuwa na wivu, anakuwa na hali ya kutojali watu wengine. Mungu asaidie sana. Kwa sababu mtu mwenye ubinafsi anahitaji apate yeye tu, apokee yeye tu. Anapoona hata mwenzake anapewa jambo fulani, anaumia ndani ya moyo wake, anatamani hicho nacho kingekuja kwake. Anaposikia mwenzake ametendewa, anatamani angetendewa yeye, sio wengine, kwa sababu ya ubinafsi uliotawala ndani ya moyo wake. Mungu asaidie sana. Ubinafsi ni kitu kibaya sana. Kikipata nafasi kwenye maisha yako, hautaweza kuivisha jambo lolote katika maisha yako.